Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba muda huu niko Kinondoni, viwanja vya Biafra, ambako kuna kongamano kubwa la machinga. Aliyeweza kuzungumza kutoka ofisi ya ustawi wa jamii anaitwa Dr. Anna Ndera Muhando, kamishina wa ustawi wa jamii. Machache kati ya mengi aloweza kuzungumza ni kwamba serikali imewapanga wamachinga, nia sio kuwaumiza bali ni kuwaweka pamoja ili weze kupambana kupata mikopo na kuwaweza kuwaunganisha na fursa mbalimbali. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza. Kama unavyoona umati wa machinga ni wengi kweli kweli, wameweza kukusanyika. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari.
Machinga hoye! Pia mnatambua jitihada mbalimbali za serikali yenu katika maeneo mbalimbali ya kuwapanga machinga katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma na Arusha na maeneo mengine ili kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya masoko katika halmashauri mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma. Lakini pia viongozi wenu tumeendelea kuwajengea uwezo wa masuala ya uongozi, lakini pia ili waweze kuwaratibu vizuri zaidi ya ambavyo wamekuwa wanafanya, lakini pia katika kuwawezesha kuwaunganisha na sekta binafsi katika masuala mbalimbali yakiwepo mawasiliano, uzingatiaji wa katiba ya nchi na mengineo. Kongamano hili litumike kama jukwaa maalum la serikali na taasisi za umma na binafsi zinazofanya shughuli mbalimbali kwa ushirikiano na machinga ili kuweza kufafanua fursa zilizopo katika maeneo hayo na hivyo kuwezesha kuwafikia ninyi wafanyabiashara ndogo ndogo, na pia kuweza kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika kuhakikisha tuna changamoto mbalimbali zilizopo zinaweza kutatuliwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kinondoni Mheshimiwa Hasadi Mtambule kwenye kongamano la wamachinga, na yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Machinga we. Kwa hilo pia tunaendelea nalo. Lakini lingine ambalo tunaendelea nalo na tumeshaanza kulifanyia kazi na lipo kwenye hatua mzuri na wala sio geni, na hayo pia ni maelekezo ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii wanaohusika na uratibu wa shughuli za kimachinga, ni kuhakikisha tunatengeneza nguvu moja, tunatengeneza sauti moja ya wamachinga kwenye kuzungumzia masuala ya mikopo na masuala ya fedha kwa ujumla. Kwa sisi wilaya ya Kinondoni tunajua tuna jitihada za kimkoa za kutengeneza SACCOS kubwa, microfinance ya mkoa, lakini sisi tunataka pia tuwe na microfinance ya wamachinga wa wilaya ya Kinondoni, na kupitia microfinance hiyo machinga we, na kupitia microfinance hiyo sasa itakuwa ni kiunganishi cha sisi pamoja na taasisi za fedha. Inaweza ikaenda ikakopa, ikatafuta wadau wakawekeza hela pale, alafu kupitia hiyo sisi tunaenda tunakopa. Kwa hiyo tunaendelea na kuunga mkono jitihada za wizara, tunaendelea na kuunga mkono jitihada za wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, na sasa tunaileta kwenye ngazi hii ya kiwilaya ya Kinondoni. Wamachinga oye! Sambamba na hiyo, tunatamani tuwe na SACCOS pia kubwa ya wamachinga ambayo itatusaidia kwenye kuratibu mambo yetu mbalimbali. Na jambo lingine ni masuala ya bima. Nafurahi tuwapo hapa na wenzetu wa bima na wenzetu wa NIDA. Tunafahamu wilaya yetu ya Kinondoni pia kama ambavyo wilaya zingine tumeathirika na majanga mbalimbali, majanga ya moto, lakini na sisi wenyewe tunapokuwa na changamoto za afya biashara zetu zinayumba vibaya sana. Kwa hiyo tunaibeba hayo maelekezo ya serikali kwa kushirikiana na ninyi na viongozi wenu kuhakikisha kwamba biashara zetu na sisi wenyewe wamachinga tunakuwa na bima ambazo hizo zitatuhakikishia uendelevu wa biashara na uhimilivu wa shughuli zetu pale ambapo jambo lisilotarajiwa kama la moto, kuugua na masuala mengine hayo yanapotokea, bima inachukua nafasi hiyo Na kwamba familia na we mwenyewe maisha.
Atu Mandonza ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Vijana Imara ameweza kuzungumza naye kwenye kongamano hilo kwamba ni vema serikali iangalie kuwepo na tamasha la wamachinga. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari.
Wamachinga, tafuteni namna, jitengenezeni, jikusanyeni, kujeni na tamasha la wamachinga, kutanisheni wafanyabiashara wote, anayeuza nguo, anayeuza nini, tuje na shilingi 2000 zetu, siku tatu mfululizo, tuje tufanye shopping, tununue vitu. Kila mwaka ikifanyika, kila mkoa ikifanyika, ndugu zenu hatujaamka. Wamachinga tupo. Lakini jambo lingine wamachinga, nataka niwaibie siri. Bandari imefunguka pale. Ile bandari sasa hivi inaenda kuinua biashara wa machinga kuanzia chini na kati. Kama bidhaa ikifika pale haikai, kodi kubwa inatoka wapi? Kama bandari imefunguka, mnaweza mkaungana wamachinga 5, 10, 15. Kuna benki kama hii Maendeleo Benki, wako tayari kutoa mikopo. Mnaweza mkajiunga wamachinga, ndugu zangu, mkaagiza kontena lenu kwa kuungana, vikafika vitu pale havikai. Muunganiko na ile nisemeje kwa Kiswahili? Maana kupitia hii bandari na uwekezaji huu wa machinga mnaenda kufaidika. Lakini vile vile Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wakubwa wa nchi mnaotuangalia, tunaomba sasa muwekeze kwa machinga. Zipo mali ghafi ambazo zinapatikana nchini Tanzania ambazo hazitaki kuagizwa nje ya nchi. Wapo wataalamu ambao wanaweza kuja kuwekeza Tanzania. Wamachinga wapo wenye uwezo. Jamani, sindano itengenezwe hapa hapa. Wapo wamachinga wabunifu. Uongo kweli? Ewa, huu ndio wakati wa machinga kutumia hizi fursa sasa. Hii DP World ije itufaidishe. Na uzuri Mheshimiwa Rais amefanya hivi kufungua fursa, na fursa ndio hizo. Wamachinga tuungane, wamachinga tuchangamkie fursa, iwe ni wakati sasa na sisi kufaidika kuanzia chini mpaka juu. Ndugu zangu wamachinga, pia kuna haya magulio yanafanyika, naonaga kila Jumamosi kwenye amani biashara nyingi, watu wanatoka makazini saa 2, saa 3, saa 12, saa 1. Yarasimishwe, ndugu zetu wa machinga wasibuguziwe kwa utaratibu maalum, itengenezwe sehemu maalum, kama ni siku ya Jumapili, kama ni Jumamosi, kwa wiki, kwa mwezi, basi magulio ya usiku wa machinga, fungueni biashara zenu, tujiorganize, biashara zifanyike, kila mtu apate kila alichoandikiwa na anachokitolea jasho. Uongo kweli?
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, viwanja vya Biafra ambako ndo kuna kongamano la wamachinga, naitwa Elijah Beyeza, Kipepeo Digital TV.